Mtoto wa mchungaji anafunga ndoa na jambazi bila kujua. Yaliyomfika ni mazito. Katika jiji la Mbeya aliishi binti aliyeitwa Happy, mtoto wa mchungaji wa kanisa aliyesifika kwa unyenyekevu na heshima. Baba yake pia alikuwa ni mtu wa watu, washarika wake na watu katika jamii hiyo walimheshimu sana. Kanisa lililochunga lilikuwa msaada katika jamii, lilikuwa mahali ambapo waliochoka wangeweza kupata pumziko na wale waliovunjika moyo walipata uponyaji. Tangu utotoni, Happy alilelewa katika kanisa, akiishi maisha ya kupenda imani, upendo pamoja na huduma kanisani. Ndiyo maana haikuwashangaza watu pindi alipomaliza elimu yake ya chuo, akarudi kwenda kufundisha katika shule iliyo katika eneo hilo, ikiwa ni sehemu yake ya kujitolea katika jamii. Sifa yake ilienea haraka sana. Alikuwa mkarimu, mwenye akili na aliyejitolea kuangalia wanafunzi anaowafundisha kama watoto wake wa kuwazaa. Alikuwa ni zaidi ya mwalimu. Happy alipofika umri fulani, vijana wengi katika jamii aliyoishi walianza kutafuta namna ya kumwoa. Wengi walivutiwa si tu na uzuri wake, bali na tabia yake njema. Vijana wa kanisani pia hawakuwa nyuma, walijaribu nafasi zao bila ya mafanikio. Lakini Happy hakupendezwa nao. Alizingatia masuala yake ya kazi pamoja na kujitolea katika kihuduma kanisani. Maisha yalienda hivyo mpaka siku ambapo mambo yalibadilika. Wakati wa ibada fulani ya Jumapili, sura mpya ilionekana katikati ya waumini. Kijana huyu mtanashati aliitwa Lusajo. Baada ya ibada, Lusajo alikwenda kuonana na mchungaji kama ilivyo kwa wageni wanaofika hapo, na akiwa huko alimweleza kuwa hivi karibuni amerejea kutoka jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akiishi kwa muda mrefu baada ya kufiwa na wazazi wake miaka mingi iliyopita. Lusajo alikuwa amekuja kuwatembelea jamaa zake huko Mbeya, na Jumapili hiyo aliamua kwenda kuhudhuria katika kanisa hilo, kwani lipo karibu na sehemu anayoishi ndugu yake. Baada ya mchungaji kumaliza kuongea na wageni wote, alimuita Happy na kuambia kwamba awaelekeze mazingira ya kanisa pamoja na kuwapa masuala machache wanayotakiwa kuyafahamu kuhusu kanisa hilo. Na hapa ndipo Lusajo alipofanikiwa kumwona Happy kwa ukaribu kwa mara ya kwanza. Tofauti na vijana wengine katika eneo hilo na kanisani, Lusajo hakuwa na haraka kabisa kuonyesha nia yake kwa Happy. Mwaisa Lusajo alikuwa mvumilivu, hakuonekana kuwa na nia yoyote ovu wala kuonyesha matamanio yake juu ya Happy. Badala yake, alitumia muda mwingi katika mazungumzo ya kawaida kabisa baada ya ibada. Walikuwa wakiongea kuhusu ibada, imani pamoja na maisha ya kawaida, lakini pia Lusajo alikuwa akimweleza Happy kuhusu mapambano ya maisha jijini Dar es Salaam. Vilimfanya Happy ajisikie raha sana kuwa karibu yake, na taratibu akaanza kuwa marafiki wa karibu. Happy alijikuta akipenda sana mazungumzo yake na Lusajo, ni kama walikuwa wamefahamiana kwa muda mrefu. Siku zikasogea na ukaribu wa Lusajo na Happy ukawa sehemu ya ratiba zao za kawaida. Kila baada ya ibada walikuwa wakionana na kubadilishana mawazo mawili matatu. Licha ya mvuto huo uliokuwa kati yao, Happy aliendelea kuzingatia kazi yake na majukumu yake kanisani. Lusajo pia, ingawa alimpenda Happy, hakuwahi kushinikiza uhusiano. Badala yake alingoja na kuacha wafahamiane vizuri kwanza. Urafiki wao ulizidi kuongezeka. Mwezi mmoja baadaye, Lusajo alilazimika kurudi jijini Dar es Salaam, lakini waliendelea kuwasiliana kwa simu na Happy. Ni wazi kulikuwa na upendo kati yao. Happy alijikuta akivutiwa sana na Lusajo na hatimaye wakaja kuwa wapenzi. Mahusiano yao yalianza rasmi. Baada ya muda, Lusajo alionyesha nia ya kutaka kumwoa Happy, na baada ya muda wakaanza mipango ya Lusajo kurudi Mbeya kwa ajili ya mchakato wa ndoa. Hatimaye siku zikafika. Waumini wa kanisa walifurahi sana wawili hao walipofunga ndoa, na sherehe yao ilijaa shangwe, nderemo pamoja na vifijo. Happy alihisi kana kwamba alikuwa ameingia katika ukurasa mpya wa maisha yake, ukurasa uliojaa upendo pamoja na maisha mazuri. Baada ya kufunga ndoa na kumaliza kila kitu jijini Mbeya, Happy aliacha maisha ya nyumbani na hatimaye akaondoka na Lusajo kuelekea jijini Dar es Salaam, akiwa na shauku ya kuanza safari yao ya maisha pamoja. Maisha ya Dar es Salaam yalikuwa tofauti kabisa na maisha aliyoyazoea jijini Mbeya. Jiji la Dar lilikuwa na heka heka ambazo Happy hakuzizoea kabisa. Katika maisha yao mpaka wanafunga ndoa, Lusajo alikuwa msiri mkubwa kuhusu kazi anayoifanya. Alidai kuwa anafanya kazi katika kiwanda, na hata walipofika Dar, mara nyingi alionekana kutoka usiku. Mke wake alipouliza kwa nini amekuwa akitoka usiku mara kwa mara, Lusajo alidai kwamba yeye anapenda shifti za usiku ili mchana aweze kutumia muda Wake na mke wake. Wakati mwingine alisafiri kwa siku kadhaa bila mke wake kujua hasa anakwenda wapi. Happy akiwa kama binti mtulivu asiye na makuu, hakuwa akihoji sana kuhusu mume wake, kwani alikuwa akimwamini sana. Tofauti na alivyokuwa Mbeya, Lusajo baada ya kufika jijini Dar hakuwa mtu wa ibada kabisa kama vile Happy alivyodhani. Walikaa kwa muda mrefu sana bila ya kwenda kanisani. Kila Jumapili alidai kuwa amechoka. Hili lilimnyima sana raha Happy, ambaye amezoea maisha ya ibada tangu akiwa mtoto mdogo. Alijihisi upweke sana, akawamisi sana waumini wa jijini Mbeya ambao walikuwa wakishirikiana na kila Jumapili walikuwa wakihimizana kwenda kanisani. Lakini si upweke tu uliomsumbua, kulikuwa na minong'ono katika mtaa waliokuwa wakiishi. Baadhi ya wanawake walikuwa wakizungumza nyuma yake na watu walikuwa wakimtazama kwa jicho fulani. Siku moja akasikia mtu akisema, maskini binti wa watu ni mtaratibu, lakini ndio ameolewa na jambazi. Maneno hayo yalinasa katika akili ya Happy na yalimsumbua kwa muda. Hivyo siku moja akajikaza na kuamua kumuuliza Lusajo huku moyo wake ukimdunda. Alimuuliza kuhusu kile alichosikia, lakini Lusajo alikataa na kudai kuwa watu hao wanamuonea wivu na ya kwamba wamama wa mtaa huo wamekasirika kwa kuwa Lusajo, kijana mtanashati na mchapakazi, hakuwaoa binti zao ambao walidhani wataweza kupata nafasi. Akamhakikishia Happy kwamba kila kitu kilikuwa sawa na ya kwamba zamu zake za usiku zilikuwa ni sehemu ya kazi tu na wala si masuala ya uhalifu. Happy alikubali kishingo upande. Baada ya kutafuta kanisa zuri ambalo atakwenda kusali, Happy alianza kwenda kanisani na kuwa sehemu ya jamii ya kanisa. Alianza kujihisi mwenye amani, kwani ni maisha aliyoyazoea. Siku moja, Happy alipotoka kanisani, alishtuka kuwakuta askari polisi wakimsubiri nje. Wakamuuliza, "Wewe ndio mke wa Lusajo?" Akiwa na wasiwasi akajibu, "Ndiyo, mimi ndo mke wake. Kuna tatizo gani afande?" Wakamweleza kuwa unahitajika kituo cha polisi na hapa tumepitia tu ili tukupe taarifa, lakini unaweza kwenda hata hivi sasa. Happy alijiuliza sana, kuna nini kimetokea, lakini akajikaza na kuamua kwenda. Alipofika kituo cha polisi, akaingizwa katika ofisi fulani na kuanza kuhojiwa, na maswali mengi yalimhusu mume wake na kazi anazozifanya. Bila kupepesa macho, Happy alieleza kile anachokifahamu ya kwamba mume wake anafanya kazi katika kiwanda na hilo ndilo amekuwa akilifanya tangu walipooana. Baada ya mahojiano, wakamleta Lusajo akiwa amefungwa pingu, huku uso wake ukiwa umepauka, akitokwa na machozi. Maafisa hao wakamweleza Happy kuwa Lusajo alikamatwa kutokana na kuhusika kwake kwa ujambazi wa kutumia silaha, na katika tukio la mwisho walilokamatwa kuna mtu alipoteza maisha. Na hawakuishia hapo, wakamweleza kuwa Lusajo ni mmoja kati ya majambazi ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwa muda mrefu sana, wamekuwa wakiwasumbua na hatimaye wamemkamata. Happy alimwangalia mume wake na kumuuliza, "Lusajo, ni kweli wanayoyasema?" Lusajo akiwa na huzuni akakubali kwa kutikisa kichwa, kisha akamweleza mke wake kuwa aliamua kuingia katika maisha ya uhalifu baada ya wazazi wake kufariki. Hakuwa na uelekeo wa maisha na maisha yalikuwa magumu sana. Akadai kuwa amejaribu kuacha maisha hayo, lakini mtandao aliojiingiza nao haukumruhusu kujitoa. Lusajo akiwa na huzuni kubwa akamsihi mke wake amsamehe na akamwomba arudi Mbeya, kwani anafahamu kwa mambo aliyofanya hawezi kutoka gerezani. Moyo wa Happy ulivunjika alipomtazama mume wake katika hali hiyo, mwanaume aliyempenda. Hakujua apige kelele au alie, lakini badala yake alisimama tu akiwa ameshikwa na bumbuazi. Akiwa hapo, polisi walimwondoa Lusajo, huku Happy akiwa anatazama asijue nini cha kusema. Akaomba kila kitu kiwe ndoto, lakini ilikuwa ni uhalisia. Siku zilizofuata zilijawa na huzuni. Happy baada ya kusikiliza kesi ya Lusajo kwa muda, Lusajo alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani, na hapo ndipo Happy akachukua uamuzi wa kurudi Mbeya ambako baba yake alimpokea kwa mikono miwili. Lakini uchungu wa kumpoteza Lusajo ulikuwa mkubwa kupita kiasi. Akiwa peke yake nyumbani kwa baba yake, Happy alitumia muda mwingi kulia. Miezi kadhaa baadaye, Happy aligundua kwamba ana mimba. Habari hizo zilimchanganya zaidi, lakini kuna sehemu ya moyo wake ilimwambia kuwa mtoto huyo atakuwa faraja yake na ukumbusho wa upendo wake juu ya Lusajo. Baada ya muda, Happy alipata amani, maisha yakarudi kama kawaida, na si kwa kumsahau Lusajo, bali kwa kukubaliana na hali inayoendelea katika maisha yake na kuweka umakini zaidi katika kumlea mtoto wake.
Baada ya kisa cha ndoa ya Happy, mabinti wengi katika kanisa la baba yake Happy walikuwa makini sana wanapochagua wachumba wa kuoa, kwani hawakutaka kuolewa na watu wasiowajua ili kile kilichomtokea Happy kisiwakute na wao. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.